Okay, msanii Davido akiwa bado kwenye tour yake ya kupromote album ya Timeless ambayo ni albamu yake ambayo haina muda mrefu sana tangu alipoiachia, amekuwa akizungumza mambo mengi sana akiwa ni exclusive by the way, mambo ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na yeye na career yake ya muziki. By the way, tunafahamu Adeleke ndio familia ama ukoo wa Davido. Sasa Davido amezungumza mambo mengi sana especially kwenye upande wa familia yake. Anasema kwamba yeye kuwa Davido kumefungua milango mingi sana kwenye familia yake, licha ya kwamba familia yake ina pesa. Yani hata kama baba yake ana mtonyo wa kutosha, lakini yeye kuwa Davido, yani jina Davido kwenye familia yake kujulikana kwamba yeye ni msanii mkubwa Nigeria, kumefungua milango mingi sana. Yani kumekuwa na urahisi wa familia yake kuweza kutambulika kwa haraka zaidi. So amezungumza kupitia moja kati ya mahojiano yake na ameweka pia wazi kuhusiana na swala la kutokuwa na collaborations za wasanii kutokea Tanzania. By the way, amesema kwamba kuna baadhi ya wasanii wanakuwa akifanya nao collab kwenye nchi ya Tanzania, akirudi kwao maneno yanakuwa mengi sana, yani anakutana na comment nyingi mbaya kuhusiana na wasanii hao ambao wamefanya nao collab. So inawezekana hao wasanii wana competition kubwa Nigeria, ama kuna baadhi ya kutokuwa na maelewano na wasanii wa Nigeria, ndio maana hata wa Nigeria hawataki kabisa kumwona Davido akifanya collaboration na wasanii wa huku. Amefunguka kupitia interview hii. Sasa tumsikilize Obio akiwa anazungumzia swala la jina lake kuwa na mafanikio ama kuwa na mchango mkubwa sana wa familia yake, yani milango mingi kwenye familia yake inafunguka kupitia jina lake la Davido.
Well, he's just
Because like even me being Davido,
We haven't made enough money yet.
Oh yeah, that's true.
Yeah.
me being Davido has opened a lot of things for my,
Carry on. We're not. Yeah. Yeah. So
Yeah.
a lot of ways for my family.
I'm David. No, he's David also. We haven't reached there yet.
So like I'd say like, of course, like my dad has a lot of money, but money is not everything. You know what
Mm-hmm.
Yeah.
I'm saying? There are some doors that I know that me being Davido has opened for my family.
Can open.
Yeah, right. That's true.
Do you understand?
Yeah.
So like, I don't think he's thinking of it like, oh, rah, rah, rah. Like I blew up way beyond the expectations.
Well, umetoka kumsikiliza Davido amesema kwamba ajalishi kwamba baba yake ana pesa kiasi gani, yeye anajua kupitia jina lake pia kuna vitu vingi sana vimeweza kuwa rahisi kwenye maisha yao, kwenye familia yao. So yeah, hayo ndio maneno ya Davido. Niambie wewe, anakuambia kwamba pesa sio kila kitu, yani pesa sio kila kitu. Kwa hiyo wenye pesa wanakuambia hivyo, sijui pesa ni nini sasa. Dondosha comment yako hapo chini uniambie una maoni gani kuhusiana na hili swala la Davido kuweza kuongea. Watu wengine wanasema kwamba Davido hana kipaji, lakini kwa sababu pesa, lakini pia ameweza kufanya collab ama kufanya muziki na wasanii wakubwa, ndio maana anaonekana kama ni mtu maarufu. Wewe niambie, unakubaliana na haya maneno ya watu kwamba Davido hana kipaji, lakini kwa sababu tu ana pesa ndio maana imekuwa rahisi yeye kuweza kujulikana kwenye industry ya muziki nchini Nigeria na duniani kwa ujumla? Subiri hapo comment yako. Mimi naitwa Lee CK Papi kwa moto kabisa. Hakikisha ume like, ume comment na kusubscribe kama bado. Ungana na mimi kwenye familia hii ili uwe unapata story nyingi sana za kiburudani, lakini pia bila kusahau matukio kila kukicha. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.